Shangilia sana mzungu kila wakati unakosa kosa pale, unaona unaimba lete mzungu.
Napenda mzungu, tena mzungu anapiga papa kwa papa. Yaani hajiandae kupiga. Atawasumbua sana ligi ya Bongo. Sababu yeye wakati anapiga wewe hujiandae, yaani yeye wakati anapiga mpira hajiandae kupiga. Papo anapiga.
Lakini wanasema kwenye mechi za away ambazo amecheza mbili kule, ile mechi ya Al Hilal Komoro, watu wanasema kwamba alikuwa anazunguka, alikuwa na performance nzuri.
Unajua
Ni kama anaoga oga fulani.
kuna kujua mpira, kuelezea mpira na kucheza mpira. Na lengo madhumuni ya friend match ni mili usipoe. Ndio lengo. Sababu hakuna anayechukua hela, hakuna anayechukua chochote. Yaani mili isipoe. Lakini ilikuwa kama ni timu ya taifa, basi ni kwenda kwenye discipline. Na klabu ni mili isipoe. Kwa hiyo Simba mili yao haijapoa. Kilengo kubwa ni kuona makosa. Ni beki gani akizingua unafunga? Ni kiungo gani akizingua unafunga? Ni mtu gani ambaye afunga? Kwa utawaambia ili mzigoge ujue. Game ya hawa na Azam umeshinda bao 3 sasa. Njoo kwenye ligi. Utaona kwa kwamba hii ni friend match na hii ni ligi. Kwa hiyo sisi tumefurahi sana. Maandalizi zilikuwa poa na leo hapo 70% Simba umetumiwa sana, ambao tumewaona vijana wetu wadogo na wenyewe walikuwa na uwezo wa kucheza. Tumefurahi na ndio uzuri wa kuwa na timu B na timu kubwa. Sasa huwezi kuwa na wachezaji ambao umewapandisha alafu watumie. Kwa hiyo tumefurahi sana. Kwa mtu yote wa Simba, mashabiki wa Simba, usipende kupiga maneno ya Yanga ya kutoa mchezoni. Simba ni timu kubwa na imesajili vizuri sana. Tuwashukuru sana benchi la ufundi, tuwashukuru sana uongozi wote, tuwashukuru sana kocha na wachezaji, wako vizuri sana sana sana. Tumefurahi sana, tumefurahi sana sana.
Sasa Issa, mechi tatu ambazo umecheza international friendly match, yaani ukianza ile ya Asante Kotoko, Al Hilal na hii ambayo umecheza siku ya leo. Mechi mbili umefungwa, mechi moja umeshinda. Hii inaashiria nini kwenye game ambayo umeenda kucheza kwenye ligi?
Inaashiria makosa tuliyoyaona kwenye ligi hatuwarudii. Ndio maana ya na leo ukiangalia hapa wachezaji wa 9 9 hawapo, lakini 9 tena 10 Sako, 11 Chama, 12 Nongo. Wote hawapo kabisa, ile kabisa.
Lakini siku ya Al Hilal walikuwepo kule Sudan.
Hawa Sako. Hawa Sako.
Chama alikuwepo.
Chama alikuwepo.
Sako alikuwepo.
Hawa alikuwepo.
Na mkafunga.
Naongelea leo.
Leo sawa.
Kule alikuwa 9 hawapo. Angalia bro timu. 9 hawapo. Alafu wale Al Hilal hawaamini kama ndio Simba imeenea. Watu macho. Wanaambiwa Simba haijaenea bro.
Kwenye ile game.
Wanaambiwa Simba haijaenea, Simba iko nusu hapa. Kuna wenyewe hapa kwa umeme hawapo katikati hapo.
Sasa pale aliyomisi Shabalala, Kapombe.
Kwa sasa game kucheza game. Na kucheza mtu ambaye timu kavu ndio kucheza. Outarra kucheza. Sawa. Shomari, Shabalala au ni mjomba au ni watu wa Simba ambao wakija ni umeme. Pumzi ya moto ndio. Kwa sababu ukiambiwa kwamba Simba hawajaenea, kubali tu. Na lengo kubwa ya friend match ni kuangalia makosa. Na sisi kama wana michezo tumefurahi makosa yetu. Lakini nimefurahi sana sana kuona vijana wa Simba wakicheza.
Kwa mzungu
Mzungu bongo ya striker. Bongo hakuna.
Musa Bongo hakuna.
Bongo hakuna. Mtu yote ambaye anachukua mpira afu anapiga mdogo huo, asogee wala adribble. Yuko mstari wa Naam.
Sasa Issa, umeona ndugu zenu, marafiki zenu, majirani zenu wamemrudisha yule TK Master. Onyango shughuli yake aliona msimu ambao umepita.
Ilikuwa tukio la Onyango kwenye game la Simba ni ilikuwa tukio la Onyango.
Mnakutana nao tena mwezi wa 10.
Lingine
Uwezo wake uwanjani namna ambavyo alikuwa anakimbia na mpira.
fanya wapi uweza kwa
Siku ya mechi za ligi kuu wakati kipindi yuko Yanga.
alipotoka au hapo?
Kipindi yuko Yanga.
Kwa tuambie tu kwa uwezo wa Yanga na Simba ni sasa.
Kwa nini? Yaani kwamba
Niambie timu gani Yanga imewaalika East Africa? Timu gani?
kipindi cha pre-season.
Nakusikia wewe. Timu gani?
Mimi sijui.
Sasa
Walikuwa Avic Town.
Usipambe Kigamboni.
Kigamboni Uptown.
Nauli 400 unachanja Mama Samia.
Sasa Issa, Sasa Issa, mnaenda kucheza mchezo wa kimataifa klabu bingwa na Mzigoni.
Hatari. Na. Mzigoni. Rodi mzigoni, rodi mzigoni.
Mnaanza away.
Na tuko juu baba.
Mko juu.
Ndio timu ya kwanza. Rais Mama Samia. Rais Mama Samia, president wa kike mwenye akili nyingi, Rais Mama Samia amewahesabu watu wote Simba ikiwa juu. Sasa na makazi.
Kwenye msimamo wa ligi kuu.
Sasa na makazi.
Pointi sawa, tuone magoli.
Sema kwetu.
Pointi sawa, 6-6.
Alafu
6-6.
alafu magoli hata matwisi wale.
Magoli tu. Magoli.
Hata matwisi kuna mdogo na mkubwa. Matwisi kuna mdogo na mkubwa. Ndio utaratibu hiyo hivyo. No doubt bro.
Lakini Issa katika sawa.
Ndio timu ya kwanza iliyo wamehesabu sensa ikiwa juu.
Kwenye sesa. Na pointi 6.
Sawa. No doubt. Lakini ndio timu ya kwanza duniani inayovaa jezi za zamani mazoezini. Yanga. Haipo kaka. Yaani jezi ya Saido anavaa Aziz Ki. Hauna akili kweli?
Sawa, kwenye usajili sasa msimu huu. Mmoja ya wachezaji ambao alizungumza sana, wachezaji ambao wa ndani. Habibu Kiombo, Victor Akpan ni mmoja wa wachezaji ambao wamezungumza sana.
Hatari hao.
Umeridhika na performance yao so far kwa mechi ambazo
Hatari hao waache. Na mmoja yule katika nyuma nani anaitwa? Wasimu. Beki yule.
Soro Kapama.
Huyo mtu kiraka.
Victor
Wote hatari hao kaka. Acha kidogo naangalia huko. Achukua hapo na achukua hapo naangalia. Nikupe hiyo.
umeona hata, lakini upande wa pili kuna miamba pale
Baba, msajili wa Simba kipindi hichi nafsi zetu wana Simba. Kwa unajua mpira burudani baridi kabisa. Na furaha ya wana Simba ndio unaiona sasa. Bwana, ligi imeanza. Mbabe alikuwa anasumbua sana. Hakuna ubishi. Hakuna ubishi. Kagera Sugar wanasumbua sana. Kaa nao kipindi before.
kwenye ligi kuu.
Nao. Lakini juzi hapa Kagera Sugar mzungu kawalaza Mwaisela Amani basi mmoja akachali kwa beki.
Kipa alitema ile
Baada
mzungu katani.
ya hapo kaweka kamba, baada ya hapo beka lalia huko chali wote unaambiwa. Wewe kwa mimi.
Hali ngumu.
Na wewe kwa sababu timu ya Simba ni timu kubwa. Ndio maana imealikwa ndugu zetu za ndani. Za ndani kabisa. Kwa nini hawajaalikwa ndugu zetu?
Zindani.
Za ndani kabisa. Ni dabi ya Simba na Yanga. Wanaangalia watu wote. Sasa hivi maisha ya mitandao yako mkononi. Kwa sasa ile dabi Simba kwa hotelini, baada ya hotelini kuchukua mabasi yake uwanjani nyumbani. Ndugu zetu wa Kigamboni.
Sio mkaona kabweni. Sawa. Mkaona mabweni ya shule kule Misri. This one.
Ili kwanza msitoke kwenye mchezo.
Sawa, sawa. Sawa.
Ndugu zetu wamepita kwenye pantoni. Na kule kwenye pantoni. Wamekuja hapa, wameingia kule nyuma vyooni kule. Sasa kule wanaona timu gani imeingilia vyooni? Hapo wako peku.
Technique ile. Walikuwa teko.
Wako peku, wameingilia vyooni. Sasa ile kwenye dabi ile ki international TFF, CAF, FIFA inashusha vyeo.
Kwenye dabi. Sawa.
Sio nakwambia. Inashusha vyeo. Timu haiwezi kuingilia chooni. Basi lako la timu unitaki. Basi lako la timu, basi lako wewe.
Si mlichoma moto kule South Africa, sawa.
Asisi moto baridi.
Technique zile ni sawa na nyinyi ambao Baridi uwanjani.
Baridi. South kuna baridi.
Uwanjani.
Uwanjani lazima kidogo kidogo. Okay. Yaani mnakaa hivi.
Mkaukumbatia kabisa pale.
Baridi. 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 Hapa si joto kaka. Hapa joto.
Sawa Raisa. Sasa tumalize. Kwenye michuano klabu bingwa, timu mbili kombe la shirikisho. Tuzungumzie klabu bingwa. Nyinyi mnaanza away, wenzenu wanaanza away, lakini hapa kwa Dar es Salaam.
Wenzetu tumewaombea.
Yanga.
Wenzetu tumewaombea. Wataanza hapa.
Wanaanza Chamazi hapo wanarudi hapa.
Sasa wakishindwa hapa, sile mtu tuwe wengi.
Salama.
Sawa. Kuchukua ubingwa wa ni utaratibu. Lakini kimataifa nimechukua timu nyingi. Nimechukua kwa sababu na watu wangu waende. Kwa nimewaombea, nimewaombea sana. Kucheza uzuri nzuri sana. Na wafike mbali. Mimi sasa nishachoka. Kila mwaka mambo haya. Nishachoka. Kusaidia watu kunachosha kaka. Kwa mimi hapa ndugu yangu nataka furaha nione watu wenyewe wanapambana. Yanga wenyewe kwa game zao hizi za hapa. Wakishindwa basi tena mzungu na msemaji.
Swali la mwisho.
Na Miss Morrison, una Miss Morrison?
Hakuna mchezaji alotutia hasara na kututoa bongo kama Morrison.
Kwa nini?
Ametutia hasara toka aje Simba ana faida yoyote.
Hasara gani? Kabisa.
Labda comedy.
Lakini alikuwa timu
Wapi nini? Mshahara aliopewa na hiyo kazi aliyofanya.
Kwa hiyo ana enjoy kwa hiyo. Unaona anaanza kunenepa shavu kule.
Wapi?
Si Yanga kule.
Kwambia nani? Hakuna timu aliokaa muda mrefu toka aanze mpira zaidi ya Simba. Simba ila kote kule 7 6 4 7, mara kaiba gari, mara kaiba chips, mara sio kafanyaje, mara yuko sehemu gani, mara sio wapi. Simba amekaa muda mrefu sababu Simba watu mkubwa. Kwa hii ndio klabu kubwa, na ukizungumzia wachezaji wanapokea mishahara mikubwa wako Simba. Ndio angalia sasa hivi Aziz Ki njaa mbaya mpaka alala anakoroma.
Tunasema
Hii ndio bongo. We,
Ibe.
hakuna tajiri anakoroma.
Boss kaweka hela pale.
Mtafutie moa akoroma.
Lakini wanasema M20.
Mtafutie moa akoroma. Ah, we mmepigwa kama.
Nyinyi mmemshinda hadi Manzoki.
Wapi? Mwanzo sisi ya mshinda.
Ni 400 katoa jasho.
Acha kaka klabu yao na yeye wenyewe kwa wenyewe. Kwa ukienda sehemu utakuwa kama mama na baba waelewani, huwezi kuoa. Mali shilingi ngapi ya kusema? Mali shilingi ngapi ya kusema? Pia mimi kwa kunyonga kwa kule.
Lakini walisema wanahitaji 400.
Wamuongelea wapi? Mtafutie clip, wamuongelea wapi?
Sadara alisema 400.
Wapi? Wapi? Wamuongelea wapi?
400 inawashinda.
Hakuna uongo. Uongo huo. Uongo. Ukienda sehemu kama familia yenyewe hawaelewani. Sasa yani unaambiwa nenda ukaoe sehemu ambayo watu wanaelewana. Kaoe katika familia ambayo ina riski wenyewe kwa wale wenyewe kwa timu yao. Hawaelewi.
Haya, mwisho.
Player anasema miezi miwili, timu inasema mwaka mmoja. Unaelewa? Sio lete mzungu. Lete mzungu.
Sasa Isa, mwisho.
Mzungu hatari sana. Ana balaa huyo.
Isa, yuko Aziz Ki, yuko Mayele, yuko TK Master.
Hatari.
Nichagulie the best kwako. Kati watatu, Aziz Ki, Mayele, TK Master.
Wa timu gani?